Tumeshuhudia utiaji saini wa hati ya maridhiano na hati ya mkataba wa nyongeza kati ya wizara ninayoiongoza na Consortium of Telecom Operators, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo yake Mheshimiwa Rais aliyoyatoa kuhusu kuhakikisha wizara na consortium inafanyia kazi changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa makubaliano yaliyoingia. Dhamira ya serikali ya kuingia mkataba na umoja huo ilikuwa ni kuongeza kasi ya kuyafikia maeneo yasiyokuwa na huduma za mawasiliano nchini kupitia jitihada za pamoja na serikali, kati ya serikali na sekta binafsi za ujenzi wa mkongo wa taifa. Hata hivyo, utekelezaji wa mkataba ulikumbwa na changamoto mbalimbali ambazo zilipelekea pande zote mbili kukutana, kujadiliana na hatimaye kufikia mwafaka. Leo hii tumeshuhudia utiaji saini wa hati ya maridhiano, yani deed of settlement, ambapo consortium imeridhia kutoa fedha taslim dola za Kimarekani milioni 20 ambazo ni takriban ya shilingi bilioni 50 kwa kipindi cha miaka 5, ikiwa ni malipo ya njia za miundombinu hiyo toka ilipojengwa hadi sasa, pamoja na kufanya uwekezaji wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 13 ambao ni karibia shilingi za Kitanzania bilioni 32.5. Pia tumeshuhudia utiaji wa saini wa hati ya mkataba wa nyongeza, Addendum of Memorandum of Agreement, ambapo kampuni ya Vodacom Tanzania imekuwa sasa rasmi ni sehemu ya consortium, hali inayoonyesha ushirikiano uliopo kati ya sekta binafsi katika kufikisha huduma za mawasiliano kwa wananchi na kuchochea ukuaji wa uchumi hapa nchini. Kitendo tulichokifanya leo kinathibitisha utayari wa serikali inayoongozwa na Rais Samia wa kushirikiana na sekta binafsi katika kuendesha na kukuza uchumi wa nchi yetu. Huu ni ushahidi kwamba tuko tayari kufanya kazi pamoja, kujenga mazingira mazuri ya kuhakikisha tunafanya kazi pamoja. Ni vema utekelezaji wa mikataba tuliyoisaini hapa leo pamoja na kuharakisha ukamilishaji wa mkataba huu, ni vema tukasimamia utekelezaji wa hii mikataba. Na Katibu Mkuu, mimi nakuamini, tumesaini mikataba. Tulikotoka tuliingia kwenye mgogoro kwa sababu moja, sababu yake ilikuwa ni usimamizi. Sasa sitegemei kwamba baada ya kusaini hapa tutarudi tena mezani. Hapana, tunataka tuone matokeo. Vile vile nitoe rai kwa watoa huduma wote za mawasiliano kuendelea kuwekeza kwenye miundombinu inayowezesha kufikia huduma kwa watumiaji wa mwisho ambao ni wananchi. Eneo la uwekezaji bado ni kubwa na linahitaji uwekezaji wa pamoja kufikia malengo yetu ya taifa kwa ujumla wake. Kitendo kilichoonyeshwa na serikali ni ushahidi kwamba tunatamani muwekeze zaidi. Kwa hiyo tufikisheni salamu kwa bodi zenu. Ongezeni uwekezaji katika eneo hili kwa sababu serikali imeonyesha nia njema ya kufanya kazi na nyinyi. Ni matumaini yangu, ndugu Katibu Mkuu, kwamba yaliyojitokeza nyuma hayatarudia. Ni matumaini yangu, Katibu Mkuu, kwamba kama kuna mahali pana uzembe, hatua zichukuliwe mapema kabla hatujaingia kwenye mgogoro mkubwa. Ukiona tunaingia kwenye mgogoro ni kwa sababu wakati mwingine tunaacha mpaka jambo linakuwa kubwa sana. Kwenda nataka mambo mengi yamalizike wizarani. Hii habari ya kuunda kila wakati timu ya serikali kwenda kujadiliana nadhani si sawa. Tuyamalize mapema, tuyashughulikie mapema. Tumeonyesha uwezo wa kuyamaliza, inawezekana. Na mimi nakuamini Katibu Mkuu na timu yako ya wataalamu, tusimamie makubaliano haya, tusimamie sekta hizi, tusiendelee kuingia kwenye migogoro ambayo haina sababu.